Rais wa nchi yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami wakati huu natoka shule, mtoto wa rais au vipi? Mheshimiwa Wasira, mkuu wa mkoa wa Mara, yupo. Mpaka nimemaliza shule ya sekondari na kwenda Uganda kupigana vita, nikabakia huko miaka miwili. Mzee Wasira yupo. Sina mashaka kuhusu uzoefu wake. Mzee Nyerere anastaafu, Mzee Wasira alimwaga Mzee Nyerere, halafu yeye akabaki. Yupo.
Majina mengi sana yalisikika kabla ya tarehe hii ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025, tarehe ambayo wana CCM wengi na wananchi wengi, kwa sababu CCM ni chama ambacho kinaongoza nchi, walikuwa wakisubiria kwa hamu kusikia jina la mrithi wa Kinana. Lakini miongoni mwa majina maarufu ambayo yalitajwa kabla ya siku hii ya leo ni pamoja na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, lakini pia na waziri mkuu aliyepo madarakani hivi sasa, hapa si mwingine namwongelea Kassim Majaliwa Kassim. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walitajwa ni Balozi Humphrey Polepole. Watu wengi walidhani kwamba majina hayo mashuhuri ni miongoni mwa majina ama kati ya hilo litatajwa leo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana. Ama unaweza kusema imekuwa surprise kwa Watanzania wengi. Ni baada ama ni mara baada ya kusikia ama kusikika kwa jina la Stephen Wasira. Unawezekana ukawa unajiuliza Stephen Wasira imekuwaje tena? Stephen Masatu Wasira miongoni mwa wanasiasa wakongwe kabisa nchini Tanzania. Lakini pia ni miongoni mwa wanasiasa ambao unaweza kusema wamekuwa blessed sana, ama unaweza kuwafananisha na mti wa mtende. Kwa nini mti wa mtende? Ni mti ambao unamea jangwani, unakutana na dhoruba zote, vipindi vyote vinapita, lakini wenyewe unasimama. Ndivyo unaweza kumfananisha Stephen Masatu Wasira. Jina hili tangu lianzishwe ama liibuke katika nyanja za siasa nchini Tanzania, ni miongoni mwa majina ambayo halijawahi kupotea kabisa. Yaani naweza kusema kwamba hakuna rais ambaye hajaweza kuhudumu ama kufanya kazi na Stephen Masatu Wasira. Kwa nini yeye? Inawezekana kuna siri kubwa sana ambayo wewe kama kiongozi ama kama kiongozi mkuu wa serikali basi Wasira kuna vitu yuko navyo ambavyo lazima tu utavihitaji. Tunaweza kusema katika siasa za Tanzania basi Stephen Masatu Wasira yeye ni kama maji. Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanywa ama utayapikia, lakini maji lazima utayahitaji. Ndio maana pia damu yenyewe ina maji ndani yake. Hivyo ndivyo unaweza ukatafsiri ama tunaweza hivi. Kwa nini amekuwa mwanasiasa mashuhuri sana Wasira katika historia yake ya siasa? Kama nilivyosema, alionekana kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akihudumu kama waziri katika Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa Ali Hassan Mwinyi mzee wa Luksa pia hakuweza kumwacha ama hakuweza kuliweka pembeni jina la Stephen Wasira. Napo pia aliweza kuhudumu kama waziri, ambapo yeye mzee wa Ruksa alienda mbali zaidi, ambapo alimweka katika wizara mbili tofauti ama kwa vipindi tofauti tofauti. Alihudumu kama naibu waziri kwenye upande wa TAMISEMI, lakini pia akaja akahudumu kama waziri kwenye Wizara ya Kilimo na Mifugo.
Hiyo tunaongelea sasa chini ya Rais Mwinyi. Lakini pia Stephen Wasira chini ya Mkapa pia hakuwekwa mbali ama hakuwa mbali, pia ameweza kufanya kazi. Lakini pia chini ya mzee Daktari Jakaya Mrisho Kikwete pia Wasira alikuwepo pale. Kuna moja ya hotuba ama kuna moja ya interview ama press ambayo alikuwa nayo Makongoro Nyerere aliwahi kusema kwamba Wasira ni miongoni mwa wanasiasa ambao wapo katika awamu zote ambazo za marais ambao wamehudumu hapa Tanzania. Nikirudia ama nikirejea kidogo hotuba yake, Makongoro Nyerere yeye alisema Wasira kipindi cha akawa anatolea mfano kwamba alivyokuwa anaenda shule bado Wasira alikuwa akihudumu ama alikuwepo ofisini akihudumu. Hivyo akawa anasema kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Wasira yupo, kipindi cha Mwinyi yupo, kipindi cha Mkapa yupo, kipindi cha Kikwete alikuwepo pia. Hiyo ni miongoni mwa vitu ama miongoni mwa interview ambayo ilikuwa imeenda viral sana, ama watu wengi walionekana kuvutiwa nayo ama walifurahishwa na interview hiyo. Lakini nini kimetuleta leo ni ile ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pia ameweza kupitisha jina la Wasira na hivyo kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambacho ndicho kilichoshika dola ama kinachoshikilia dola. Ni nafasi ambayo ni kubwa sana kisiasa, especially kwa chama ambacho kinashika madaraka, kwa sababu kuna kipindi ambacho wadhifa huu ama kuwa makamu mwenyekiti anakuwa chini, anakuwa yuko juu ya wanachama wake wote, ama kipindi ambacho tunaenda tukiwa tunaelekea kwenye campaign ama tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, basi Wasira ni miongoni mwa watu ambao wanatoa ama wanapendekeza ama wanayaleta sasa majina ya wagombea urais, lakini pia na majina ya wagombea wengine. Lakini pia yeye ana uwezo wa kuiwajibisha serikali pale ambapo inakuwa haiperform ama haifanyi vizuri. Kwa hiyo cheo cha makamu mwenyekiti ni cheo ambacho ni kikubwa sana na kina thamani kubwa sana, especially kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Wasira si kwamba ameibuka tu kama kuibuka. Kama nilivyokuelezea awali kwamba safari yake imekuwa ndefu sana, amekuwa akihudumu katika vipindi tofauti tofauti, lakini pia amekuwa MNEC ama member wa NEC. Hapa tunaongelea wale watu 370 wenye nguvu katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Yeye amekuwa MNEC kuanzia mwaka 2007. Amekuwa akiwa miongoni mwa watu 370 wenye nguvu katika Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia amekuwa memba wa Central Committee ama mkutano mkuu wa CCM ambao huu unajumuisha watu 80 wenye nguvu katika chama cha CCM. Kwa hiyo si tu jina lake kwamba limekuja from nowhere, bali limetoka mbali. Kwa ukiongelea watu ambao wanaijua CCM kinaga ubaga, basi humwachi kumtaja Stephen Wasira. Lakini msomi huyu wa ama mchumi huyu msomi ngazi profession, katika professional kwenye elimu yake yeye ni mchumi, lakini amesoma huko.